Kwa wale wanaoandika, nitafundisha kwa habari ya kuvuka. Nitafundisha kwa habari ya kuvuka. Nisikilize na uniazime masikio yako kwa dakika chache, na kusii kwa jina la Yesu. Ninaomba uniazime masikio yako kwa muda mchache. Kichwa cha somo: kuvuka. Kwa kawaida kuvuka kunaambatana na kumiliki. Hauwezi kumiliki bila ya kuvuka. Narudia, kuvuka kunaambatana na kumiliki. Hauwezi kumiliki bila ya kuvuka. Naomba tufungue kwa pamoja kutoka kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Kumbukumbu la Torati 9:1 mpaka 5. Kuvuka kunaambatana na kumiliki. Yoyote yule anayetaka kumiliki sharti avuke. Bila kuvuka huwezi kumiliki. Kitu chochote kile unachokihitaji, jambo lolote lile unalolihitaji, unapaswa kuvuka. Tendo la kuvuka ndipo umiliki wako ulipo. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, mji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni. Sikiliza e Yakobo, sikiliza e Josefu, sikiliza e Mariamu. Hivi leo unataka kuvuka uingie Yordani, unataka kuvuka uingie kwenye mafanikio yako, uingie kwenye ushindi wako. Huko unakotaka kuvuka kuingia na kuwamiliki hayo mataifa ni mataifa makubwa, lakini haitoshi, ni mataifa yenye nguvu kukupita wewe, lakini haitoshi, na miji yao ni mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni. Ni neno la Mungu linasema haya. Anaambiwa mtu kwamba huko unakotaka kwenda, huko unakotaka kuvuka, hayo mataifa ni makubwa kukupita wewe. Huko unakotakiwa kwenda, huko unakotaka kuvuka, mataifa hayo yana nguvu kukupita wewe, lakini hiyo miji ni mikubwa na imejengewa kuta zake mpaka juu. Ule mstari wa pili, watu wakubwa warefu wana wa Anaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Ni nani? Watu hawa ni warefu, watu hawa ni wakubwa, watu hawa ni wenye nguvu. Ni nani awezaye kusimama mbele yao? Na wewe unataka uvuke, na wewe unataka kwenda ng'ambo. Ng'ambo ndipo ilipo asili yako, ng'ambo ndipo yalipo maisha yako, ng'ambo ndipo ilipo biashara yako, ilipo kazi yako, ulipo uzao wako, ilipo huduma yako. Lakini hapa katikati pana vizuizi, hapa katikati pana vikwazo, hapa katikati pana vizingiti, pana kuta. Hivi vyote ni kwa ajili ya kukupinga, hivi vyote ni kwa ajili ya kukuzuia, akijua kabisa utakapovuka utaelekea kwenye umiliki, utakapovuka utaelekea kwenye mafanikio yako, utakapovuka utaelekea kwenye ushindi wako.
Sasa vimekaa kukuzuia, vimekaa kukupinga. Ule mstari wa 3, basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Kwamba wamesema kuna watu wakubwa na warefu, wamesema kuna watu wenye nguvu, wamesema kuna vizuizi kadha wa kadha, lakini sikiliza hivi leo, yupo Bwana Mungu wako, yeye ndo anayetangulia kuvuka. Si unataka uvuke? Wao wamekaa kama kipingamizi, wao wamekaa kama kizuizi, wao wamekaa kama ukuta, wao wamekaa kama kipingamizi. Lakini leo yuko Bwana Mungu wako atakayetangulia mbele yako kuvuka. Anapotangulia mbele yako kuvuka, atakuwa kama moto uteketezao. Chochote kilichokaa pale kitateketea. Biblia inasema atawaangusha, atawaangamiza mbele yako. Utawafukuza. Baada ya kuwaangamiza, baada ya kuwashinda, kinachofuata wewe ni kuwafukuza. Walionekana wana nguvu, walionekana ni warefu, walionekana ni wakubwa. Kwa macho yako ya damu na nyama ulibaki pale ulipo, haukuweza kuvuka ng'ambo. Lakini leo yuko Bwana, na Bwana huyu atatangulia mbele kuvuka. Anaanza yeye kuvuka. Anapovuka, Biblia inasema atakuwa kama moto uteketezao, atawafukuza, atawaangusha chini, atawaangamiza, na wewe utafuata nyuma yake. Ukiwa unafuata nyuma yake, na wewe unawafukuza, unawapoteza kwa upesi. Wewe ambaye ulikaa kama kizuizi, wewe ulikaa kama ukuta, wewe ulikaa kama kipingamizi ili nisivuke, ametangulia Bwana kama moto, umeangushwa chini, umeangamia chini. Kilichofuata na kupeperusha na kufukuza kama upepo, utapeperuka. Utakapovuka utakutana na ile asili ya maisha yako. Lakini wale jamaa wanajua kabisa, tukimruhusu huyu akavuka, tukimruhusu huyu akavuka, atabadilika, hatakuwa hivi alivyo. Huko hivyo ulivyo kwa sababu hujavuka bado. Leo ni siku yako ya kuvuka. Hebu mwambie jirani yako, leo ni siku yako ya kuvuka. Mwambie leo ni siku yako ya kuvuka. Ili umiliki, mwambie ili umiliki ya kupasa uvuke. Ili umiliki ya kupasa uvuke. Amen, amen. Kuna watu wanakaa kwa kuchelewesha kesho ya watu, kwa kuipindisha kesho ya watu. Kwa namna gani? Kwa jinsi gani? Mimi niko hapa, kilipo hicho kiti ndipo baraka zangu zilipo. Hapa katikati pana vizuizi vingi. Hapa katikati pana matatizo mengi, pana shida nyingi, pana vikwazo vingi. Sasa siwezi kufika pale mpaka hivi vilivyokaa hapa katikati viondoke. Vitaondokaje? Vitanipishaje? Leo Bwana anatangulia mbele yetu kwenye kuvuka. Atakuwa kama moto uteketezao, atawaangamiza, atawaangusha, atawafukuza. Ndipo na sisi tutakapopita, tutakapovuka. Sasa hauwezi ukafika pale ikiwa hapa katikati pana vizuizi vingi. Ambaye ameiona asili yako yuko aliyewaweka hapa, na adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake, hatoki mbali. Amewaweka. Hataki wewe ufike kwenye kesho yako, hataki wewe ufike kwenye asili yako, lakini ndipo zilipo baraka zako pale. Unatakiwa ushughulike na hawa waliokaa hapa wanaofanya nisivuke. Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakufanya usivuke na kuelekea kwenye umiliki wako? Wewe ni mgonjwa tayari. Ukishakuwa mgonjwa hauwezi kufanya chochote kile. Wewe ni uliyelala, wewe ni uliyeketi, ufanyi chochote kile. Mtazame yule mama ambaye alipindana kwa umri wa miaka mingapi?
Miaka mingapi? Yule mama aliyepindana, alipindana kwa umri wa miaka mingapi?
12. 12.
Miaka 12 hivi. Atavuka huyo?
Hapana.
Hata ukimwambia shika jembe, shamba hili hapa, mbegu hizi hapa, mbolea hizi hapa, hawezi kufanya chochote, amepindana. Hata kama alikuwa ni wa kuchumbiwa, wa kuolewa, hakuna kaka atakayemchumbia. Ana sasa namchukuaje huyu, amepindana? Natembeaje naye huyu? Natokaje naye huyu? Yaani hana sifa ya aina yoyote, amepindana kwa umri wa miaka 12, lakini ni shetani aliyefanya ile kazi. Amezuia kesho yake miaka 12. Kile kifungo kinamfanya ashindwe kupanua mpaka wake. Hawezi kufika kule. Atavukaje wakati yuko ndani ya kifungo? Ni mgonjwa. Kwa hiyo anayesababisha matatizo ndani yetu, anayesababisha shida ndani yetu, kwa asili mwili wa mwanadamu haukuumbwa kwa magonjwa. Kwa asili mwili wa mwanadamu haukuumbwa kwa magonjwa. Ni kazi ya upande wa pili ya shetani. Huyu ndo anayeiona kesho yako kwamba ukivuka kwenda pale utakuwa nani baadaye. Anasababisha jambo. Lile jambo linapokupata huwezi kuvuka. Sasa akiweka ugonjwa ndani yako, kama ulikuwa kwenda shule, maana yake kupitia elimu utakuwa nani baadaye. Sasa ameshaona huyu akisoma atakuwa kiongozi, atakuwa nani ndani ya taifa hili. Mungu amemweka kuja kuwasaidia watu hawa baadaye. Shetani anasababisha jambo la kumfanya ashindwe kufika anakotakiwa kufika. Anaweka ugonjwa ndani yake, mtoto haendi shule tena.
Amen.
Hajavuka huyu, alitakiwa avuke kupitia elimu aliyokuwa nayo. Anatakiwa hawe nani baadaye? Nini cha kufanya? Tuna mambo mawili: kushughulika na vile ambavyo vimekaa kama vizuizi viondoke, lakini pili, kushughulika na waliotengeneza vile vizuizi, vile vikwazo, vile vizingiti. Utakapoondoa ugonjwa ukawa mzima, nimevuka, nilikuwa mgonjwa, nimevuka nikawa mzima, lakini aliyesababisha ule ugonjwa sijashughulika naye, mwezi ujao atatengeneza ugonjwa mwingine. Maana yake ni nini? Navuka kutoka kwenye ugonjwa kuingia kwenye uzima, lakini nitamtafuta aliyesababisha huu ugonjwa, nikimwacha ataleta ugonjwa mwingine. Ulimwengu wa roho atasakwa, kwa kuwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Atasakwa. Vita vyetu sisi ni vya kiroho. Na ashukuriwe Bwana aliyesababisha vita hivi viwe vya kiroho, kwa sababu msababishaji anaweza akawa Sumbawanga, na hapa nikalituma neno na likampata kule alipo. Lakini vingekuwa sio vya kiroho, mpaka nipate nauli. Sina nauli, nimechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaona, Biblia inasema ule mstari wa 4, usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukuma nje mbele yako, ukasema ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana niimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nielewa kidogo.
Amina.
Wapi nataka kuwapeleka?
Amina. Ndio.
Asiachwe mtu. Nikizungumzia kuvuka, kuvuka ina maana nyingi. Yapo mambo mengi kwenye maisha yetu tunayoyaishi.
Tunashindwa kufika kwenye zile hatima zetu, tunashindwa kufika kwenye ile asili yetu, tunashindwa kufika kwenye lile kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yetu tangu tumboni mwa mama zetu. Nini? Vizuizi vimekaa. Biblia inasema wewe Yakobo unataka uende, ule ni mji mkubwa kukupita wewe, lile ni taifa kubwa na wanaokaa mule ni wakubwa, huwezi kuingia. Unataka ukawamiliki. Amen, amen.
Amen.
Ili uweze kumiliki ukazane, sio kwa kulala, sio kwa kusinzia, kwa kuomba, ili neema ya kuvuka iwe juu yako.
Amen.
Inapokuwa juu yako, ushindi unakuwa pamoja nawe. Nani ana pressure ya kupanda ama ya kushuka? Pressure tu hiyo ya kupanda ama ya kushuka ni wewe. Ya kupanda huo unaitibu vipi? Tusaidie, kwa kuwa tuko kwenye kujifunza, ili mwingine siku akikutwa na yeye na pressure ajue inavyotibiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na pressure ya kupanda huwa nakunywa dawa. Kuna dawa niliandikiwa za kunywa.
Ana pressure ya kupanda, huwa anakunywa dawa ili iweze kushuka, si ndio maana yake?
Ndio.
Unapokunywa hiyo dawa huwa inashuka?
Ninapokunywa dawa huwa inashuka.
Au inashuka.
Ndio.
Inarudi normal.
Ndio.
Kwa hiyo basi haina haja ya tiba, manake imeshapata tiba yake. Ukinywa inashuka.
Hapana. Haijapata tiba kwa sababu mimi sikuumbwa na pressure.
Aha.
Amen.
Umejibu vyema. Hukuumbwa na pressure.
Amen.
Maana yake kwa asili ya mwili wa mwanadamu haukuumbwa kwa magonjwa.
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Huwa inapanda kwa nyakati zipi?
Nasema kwamba karibia wakati wote tu huwa inapanda.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa dawa. Umetembea nazo leo?
Nimekataa kwa kweli, hii wiki yote sijanywa dawa.
Umekataa?
Ndio.
Amina. Umekataa kwa jinsi gani? Sasa unajua mwingine asije akakataa kunywa dawa. Mimi tu sinywi dawa.
Nimekataa.
Wape maarifa na wengine.
Amen. Nimekataa kwa kuambia huyu aliyenitumia hiyo pressure, mimi Mungu hakuniumba na pressure. Nilivyoumbwa na kuweka kwenye tumbo la mama yangu, niliumbwa nikiwa mzima. Kwa asili yangu mimi ni mzima, sina pressure. Pressure yangu natakiwa niwe na pressure ambayo ni normal. Kwa imani nimeamini kwamba mimi ni mzima.
Amina. Mmesikia?
Amen.
Anaposema nimekataa tu wiki yote sikunywa dawa. Na wewe ukawa una maarifa, ukakataa tu. Nilimsikia mama mmoja, dada mmoja siku moja kanisani, somo la kuvuka, yeye alisema tu alikataa tu kunywa, na mimi nimekutwa na huu ugonjwa na mimi nakataa tu, alafu unatulia. Watajichukulia pointi. Cha kwanza cha kufanya, uibebe imani.
Amen.
Mara ulipookoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Shida inapokuja ndani yako unakumbuka, nimemshika Yesu, nimembeba Yesu, nimempokea kuwa sehemu ya Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Mbona maisha haya yanaanza kushambuliwa na magonjwa yasiyoeleweka? Magonjwa haya sikuwahi kuwa nayo. Kwa imani utakayokuwa nayo, unatakiwa usimame kinyume sasa. Hebu sema pamoja nami, sawa?
Amen.
Weka mkono wako kwenye moyo. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa. Kuanzia sasa nimetambua wewe sio pressure, sio pressure.
Nimetambua Sio pressure. Sio pressure.
Wewe ni Ni jini uliyetumwa ndani yangu, umeweka makao yako ndani yangu, umegeuka kuwa presha, umegeuka kuwa presha, na kukataa kwa sauti ya kwanza, na kukataa kwa sauti ya pili, na kukataa kwa sauti ya tatu.
Wewe Ni jini, ni jini uliyetumwa ndani yangu, umeweka makao yako ndani yangu, umegeuka kuwa presha, umegeuka presha. Kukataa kwa sauti ya kwanza, kukataa kwa sauti ya pili, kukataa kwa sauti ya tatu.
Hama, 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 rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, kamwingie aliyekutuma, kamwingie aliyekutuma kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hama, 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 rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, kamwingie aliyekutuma, kamwingie aliyekutuma, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na kukataa kuanzia sasa, na kukataa kuanzia sasa.
Kukataa kuanzia sasa, kukataa kuanzia sasa, kwa asili maisha yangu sikuumbwa na presha, kwa asili maisha yangu sikuumbwa na presha.
Kwa asili maisha yangu sikuumbwa na presha, kwa asili maisha yangu sikuumbwa na presha. Kuanzia sasa naikataa presha ya kupanda, naikataa presha ya kupanda, naikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa naikataa presha ya kupanda, naikataa presha ya kupanda, naikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naikataa, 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 naikataa.
Naikataa, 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 naikataa.
Sikia sauti hii, sikia sauti hii, sikia sauti hii.
Sikia sauti hii, sikia sauti hii, sikia sauti hii.
Rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, kamwingie yeye, kamwingie yeye, kamwingie yeye, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, kamwingie yeye, kamwingie yeye, kamwingie yeye, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Dawa unazo nyumbani?
Dawa zimeisha Pastor, sijaenda tena hospitali kuchukua.
Zimeisha.
Ndio.
Unategemea kwenda?
Nitakuwa jua ni tayari nimesharudi, lakini sijarudi bado.
Ina umri gani hiyo pressure?
Hii pressure nimeanza kuigundua toka 2020, mwaka 2020. Ile dawa nimeanza kutumia mwezi huu wa 5.
Kwa hiyo ina miaka 4.
Ndio. Wakati ilipoanza nilikuwa nikienda hospitali nikipima pressure ni 220 kwa 110.
Lakini ukiifuatilia, ukaichungulia, haijakuja bure ndani yake. Hiyo 2020 ilipokuja, kuna kitu kilikuwepo mbele yake, kuna umiliki ulikuwepo mbele yake. 2020. Kuna umiliki fulani ulikuwepo mbele yake. Ili asifike kwenye ule umiliki, tusababishe jambo fulani, tusababishe ugonjwa fulani, tusababishe kitu fulani. Kitakapomuingia ndani yake, kitazuia kuvuka kwake. Kwamba kuna baadhi ya vitu vingine ama vyombo vingine unaweza ukakatazwa kuvitumia, usivimiliki kutokana na shida uliokuwa nayo ndani ya mwili wako. Sasa presha ya kupanda lazima itakuwa imempelekea mikataba fulani fulani juu ya maisha yake. Lakini mbali na hiyo mikataba, mbele yake kuna umiliki. Umiliki ule umesababisha presha ije. Kuna walioitengeneza. Kuna walioitengeneza. Wanapoitengeneza ni jini anaelekezwa. Jini ni roho, ina masikio, anaelekezwa siku fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, kwa muda huu kamwingie fulani, uwe kitu fulani ndani ya mwili wake. Kwa kuwa ana masikio, ni roho hiyo. Kwa kuwa ana macho, ni roho hiyo. Haikosei ikaenda kwa mwingine, hapana. Itaenda moja kwa moja pale ilipoelekezwa, inaingia, inaanza kuwa kitu fulani. Kutokuvuka kwako ni furaha kwa yule adui, kwa yule mtaabishaji, kwa yule mtesi. Hauingii kwenye ule umiliki. Lakini ni nani wa kuleta ushindi juu yetu? Ni mimi na wewe kuamua kwa pamoja kwamba sikubali. Leo ni siku yangu ya kuvuka, lazima niende ng'ambo. Leo ni siku yangu ya kuvuka, lazima nielekee ng'ambo. Pale ndipo ilipo asili yangu, Pale ndipo ulipo umiliki wangu, pale ndipo ulipo utawala wangu. Utawala ule nitaupataje? Yani lazima kuvuka nielekee kwenye ule utawala, kisha niumiliki utawala wangu, niwe vile ambavyo Mungu alitaka niwe. Tufungue kwa pamoja kile kitabu cha Marko sura ile ya 4, nitasoma mstari wa 35 mpaka ule wa 41. Marko sura ile ya 4 mstari ule wa 35 mpaka wa 41. Nitakimbia kuokoa muda wetu. Imeandikwa hivi: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Ilipokuwa tu jioni, akawaambia hivi, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Mstari wa 37, ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Mwambie jirani yako, ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Biblia inasema ilikuwa siku moja majira ya jioni, ndipo alipowaambia tuvuke kwa pamoja tuelekee ng'ambo. Huyu alikuwa ni Yesu anaongea na wanafunzi wake. Majira hayo ni ya jioni, jua limeshazama tayari. Anawaambia tunatakiwa kwenda ng'ambo, ng'ambo, ila paka tufike ng'ambo, ng'ambo inatulazimu kuvuka. Unaona, bahati nzuri hapa tulipo kwenye nyumba yetu hii ya Mahanaim, nyuma hapo pana mto, lakini ili uweze kufika kwa majirani zetu lazima tuvuke. Bila kuvuka huwezi kufika ile ng'ambo. Yesu akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Ni jioni, majira ya jioni, anawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Wakati anawaambia tuvuke mpaka ng'ambo, zoruba haikuwepo. Ingekuwepo angeshaikemea tayari. Haikuwepo. Anawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea zoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Jaribu kuwaza, wakati anawaambia wanafunzi wake tuvuke mpaka ng'ambo, hii zoruba kuu haikuwepo. Haya mawimbi yanayokipiga chombo hayakuwepo. Wakati anawaambia tuvuke mpaka ng'ambo, chombo kilikuwa hakijaanza kujaa maji. Hii hali imetokea wapi? Ni kitu gani hiki? Ukifuatilia wanajua kabisa ng'ambo kuna umiliki fulani, wakivuka tu kuna ukombozi fulani. Nitakuonyesha. Kuna ukombozi fulani ng'ambo, kuna asili ya mtu fulani. Shetani akageuka kuwa upepo. Lengo lake ni nini? Wasivuke. Ani Yesu asivuke na wanafunzi wake pia. Maji yanakipiga chombo, nacho kinaanza kujaa maji. Ule mstari wa 38, naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Tendo la kumwambia mwalimu, Si kitu kwako kwamba tunaangamia, ya kuwa tunaangamia. Alipoamka hakuanza kuwahoji imekuwaje. Alipoamka hakuanza kuwauliza maswali. Alichokifanya cha kwanza, aliukemea upepo. Aligundua huu sio upepo, hauwezi ukaukemea upepo hivi hivi. Alijua huyu ni shetani amegeuka kuwa upepo, akaukemea, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Hakuishia nyamaza. Unaweza ukaiambia nyamaza, lakini isiwe na utulivu. Nyamaza na utulie. Biblia inasema upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Ni nani huyu ambaye upepo bahari vinamtii? Huyu ni nani? Sasa kama Yesu na wanafunzi wake wanazuiliwa kwenda ng'ambo, wanazuiliwa wasivuke kwenda ng'ambo, mimi na wewe ni nani tusizuiliwe? Mimi na wewe ni nani tusipingwe kuvuka kwenda ng'ambo? Bila shaka unaweza ukasema, mchungaji, nani anaweza akanizuia? Nani anaweza akanipinga? Yesu alishawaambia wanafunzi wake majira ya jioni tuvuke kwenda ng'ambo. Walipoingia tu kwenye chombo, wanaanza safari tu, hatua ya kwanza, ya pili, zoruba kuu haikuwepo. Wakati anawaambia tuvuke, ingekuwepo angeshughulika nayo kwanza. Haikuwepo, imetokea baada ya kuchukua hatua ya kuvuka. Hata wewe 2020 hilo jambo limetokea, kuna kitu fulani umeanza hatua ya kuvuka, ikatokea. Na unapoanza hatua ya kuvuka, wapinzani wanakuja, adui wale, watesi wale, wataabishaji wale. Wameanza tu safari ya kuvuka, shida inaanza. Ulikuwa mzima, umeanza shule, shida inakupata. Na mtoto wangu mmoja anafanya mtihani wa darasa mwaka jana wa darasa la 7, kesho mtihani anavunjika mkono hapa, kesho mtihani anaenda form 1 mwaka huu, wiki ya kwanza pale pale. Maana yake hataki kusoma huyo, hatakiwi. Unaenda wapi? Ni vita hiyo. Kwa hiyo unapoanza safari, hebu simama. Ruben uko wapi? Simama. Yaani mtihani kesho kaa. Unaenda form 1 wiki ya kwanza pale pale. Nini? Unaianza safari ya kuvuka juu ya kitu fulani, zoruba. Sasa Yesu anasema tuvuke, ile zoruba ikuwepo, ile wameanza safari ya kuvuka. Kajamaa sijui kalikuwa kamekaa wapi, kanaingia baharini, kanageuka kuwa upepo, kanageuka kuwa zoruba. Na wazuia hawa. Unajua mbele yake kulikuwa kuna nini? Walikokuwa wanaenda kuvuka ng'ambo, yuko aliyekuwa anaenda kuokolewa. Nitakusomea hapo. Lakini kwa nini yanatokea hayo? Shetani anakuwa ameiona kesho yako. Shetani anakuwa ameyaona maisha yako yajayo, maisha yako yajayo, asili yako, kesho yako. Anaangalia namna ya kukupinga, ya kukukatisha tamaa. Ni wengi wanaishia njiani. Kazoruba kidogo pa. Yesu aliishia njiani hapa. Alipoamshwa, mwalimu, si kitu kwako tunaangamia. Akaukemea, akaiambia bahari, nyamaza.
So unyamaze tu na utulie, kaa kimya. So kunyamaza tu, tulia. Safari ikaendelea. Unaianza safari ya kuvuka kuelekea kwenye utele, kuelekea kwenye ushindi, kuelekea kwenye mafanikio. Kaupepo kidogo tu, unatafuta na kiti unakaa, unaangalia wapi godoro lipo, unalala. Unasema safari yangu imeishia hapa. Lakini nilipopata taarifa kwa kuwa iko boarding, kaambia mwalimu, pelekeni hospitali. Si pale pale, pelekeni hospitali, aendelee kukaa huko huko mpaka likizo. Hakurudi, anafuliwa nguo na nani mimi sijui, hainihusu, inamhusu aliyesababisha ile shida. Abaki huko huko. Nyinyi simemtaka arudi nyumbani. Nyumba hii haingii mtu. Huko huko aliko anatakiwa apambane aendelee kuvuka. Nilishia na huo msimamo. Japokuwa kuna eneo fulani unaweza ukawa unaumia umia fulani, lakini unafanyaje? Labda angekuwepo ningemsaidia baadhi ya nguo fulani. Tulifanya hivyo awamu ya kwanza. Hii awamu ya pili nimekutambua unani wewe. Huko huko. Na ikiwa hapingwi kuvuka juu ya elimu, hatabaki amesimama. Lakini ikiwa anapingwa kuvuka kwa habari ya elimu yake, hawezi kubaki amesimama. Mwisho wangu wa kuhesabu ni 3. 1, 2, 3, nimemaliza. Kama hapingwi atabaki hivyo hivyo, ila anapingwa eneo hilo asivuke kwenye elimu, lazima chini. Marko 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Marko 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Zoruba ikaanza. Zoruba ilipoanza ikawa lengo ni kuwazuia. Yesu akaomba kwa maana ya kuikemea, safari ikaendelea. Tuna kitu cha kujifunza mimi na wewe. Zoruba ya aina yoyote ile, uwe ugonjwa, shida ya aina yoyote ile, iwe tabu, matatizo ya aina yoyote ile, yanapokupata sio sababu ya kukufanya uanze kukaa na kulia, sio sababu ya kukufanya uanze kukaa na kukata tamaa. Hapana. Kwanza yanakuwa ndio chachu ya kukufanya uanze kuomba, ushindane na ile hali ukiwa unaendelea na ile safari yako. Sasa kutoka kitabu hiki utaona Yesu alikuwa anaelekea wapi. Tuvuke ng'ambo. Shetani akagundua kuna kapuuzi fulani tumekafunga kwa miaka mingi. Kazi yake ni kulialia, kazi yake ni kujikata. Kako huko ni yeye ni wa milimani, yeye wa makaburini. Huyu Bwana anapowaambia wanafunzi wake tuvuke, yule wa miaka mingi aliyekuwa akilia, yule wa miaka mingi aliyekuwa akiteseka, atakwenda kukombolewa, ataelekea kwenye umiliki wake. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Mstari ule wa 4, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Biblia inasema siku zote, maana yake ni nini? Siku za maisha yake huyu Bwana, usiku na mchana, kazi aliyokuwa akiifanya, alikuwepo makaburini, alikuwepo na milimani. Kazi aliyokuwa akiifanya huko makaburini na milimani ni kupiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Shetani Amegundua kwamba hawa wanaovuka ng'ambo, huyu watamkomboa, ataelekea kwenye kusudi lake, ataelekea kwenye umiliki wake. Mstari wa 14 sura hiyo hiyo mpaka 20. Mstari wa 14 mpaka 20 sura hiyo ya 5, Marko 5. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa walipomuona mwenye mapepo, maisha yake makaburini na milimani, kupiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Ana akili, maana yake apigi kelele tena, ajikatikati kwa mawe tena, amevaa nguo, maana yake hayuko uchi tena. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, enenda zako nyumbani kwako, sio makaburini tena, sio milimani tena, sio ukapige kelele tena, sio ukajikatekate kwa mawe tena. Enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Mstari wa 20. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Unaona, huyu aliyekuwa akiishi makaburini, aliyekuwa akiishi milimani, akijikatakata kwa mawe, kumbe mtu huyu ni mhubiri. Baada ya Yesu Kristo na wanafunzi wake kuvuka ng'ambo, neema ya wokovu ya kufunguliwa kwake ikawa juu yake. Akapokea akili tena, akapata na mavazi ya kustiri mwili wake. Kisha alipotaka kuambatana na Bwana, ndipo alipomwambia hapana, enenda nyumbani kwenu, una kwako wewe, nimekufungua, nimekutoa pale ili uende kwenu, nimekufungua, umemiliki sasa kilicho chako. Ndani yako wewe ulikuwa ni mhubiri. Unaweza ukamwona mtu ni kichaa, unaweza ukamwona mtu anapiga kelele, kumbe kelele zile za kusema kwa jina la Yesu na kuamuru wewe pepo mchafu mtoke huyu. Sasa badala ya kuyasema hayo, yeye ni wa kupiga kelele. Huyu bwana kumbe alikuwa ni mhubiri, akaenda akahubiri Dekapoli. Nini? Neema imemfikia baada ya watu fulani kuvuka mpaka ng'ambo alipo. Bila ya Yesu Kristo na wanafunzi wake kuvuka, hadi dakika hii ingebaki ni historia, kwa sababu Yesu alivuka mpaka ng'ambo. Waliokuwa wanazuia walijua kuna jamaa mmoja ni mhubiri. Hawa watakapovuka mpaka ng'ambo, neema ya yule Bwana ataenda nayo, wokovu utamjia, ataenda kuifanya kazi ya Bwana. Akaenda akahubiri ambayo Bwana amemtendea. Watu wakabaki wanastaajabu, ni kitu gani hiki? Miaka hii yote. Ndivyo itakavyokuwa hata kwako wewe hivi leo. Yesu aliweza kuvuka paka ng'ambo. Nina uhakika kabisa, sina shaka na Mungu ninayemtumikia.
Amen.
Atavuka paka lile eneo la shida uliokuwa nao, paka lile eneo la tabu uliokuwa nayo.
Amen. Amen.
Ile shida itaondoka, ile tabu itaondoka, kisha atakwambia endelea na safari yako, endelea na jukumu lako, endelea na kazi yako, endelea na huduma yako, endelea na kile ambacho kiliwekwa tangu tumboni mwa mama yako, endelea,
Amen. Amen.
Amen.
endelea nacho sasa.
Amen.
Atakwenda, atakwenda. Alivuka kwa yule mwenye pepo mpaka ng'ambo, atavuka na kwako pia, atavuka na kwako pia, na ile neema ya ukombozi itakuwa juu
Amen. Amen.
Amen.
yako, itakuwa juu yako,
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
itakuwa juu yako.
Amen.
Amen.
Atavuka, atavuka, hakuna wa kumzuia.
Amen.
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 Kama ile zoruba na ule upepo ulivyoshindwa,
Amen.
ndivyo ambavyo vile vizuizi, vile vikwazo vitakavyoshindwa siku hii ya leo. Alikuwepo aliyekuwa akipiga kelele na Yesu akavuka, na kisha akasonga mbele, akaelekea kwenye lile kusudi lake. Bila shaka alipokuwa akihubiri kwa watu wa kwao, wanajiuliza, huyu naye si huyu alikuwa anapiga kelele, si huyu alikuwa havai nguo, si huyu kichaa? Wewe sema kichaa. Ni mambo gani ambayo Mungu amekutendea? Kabisa kabisa. Nisome pamoja na wewe Marko 6:45-52. Marko 6 kuanzia mstari wa 45 nitasoma. Imeandikwa hivi: mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani, watangulie kwenda ng'ambo hata Betisaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Ule mstari wa 47. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari. Majira ya jioni, ile mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata alipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Ule mstari wa 49. Nao walipomuona anatembea juu ya bahari, walizani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe. Kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, Yesu angali akiwa mbali, akiwa nchi kavu, aliwaona wakiwa wanapiga yale makasia yao katika kuvuka kwao. Upepo ulikuwa ni wa mbisho, wanapata tabu, upepo unawazuia. Lakini alipowakaribia, Biblia inasema akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma.